Kuna wakosoaji wengine wanazungumzia tuzo, sijui kuna mtu alikuwa na kadi alifanya sijui tukio gani, sijui kocha alifungiwa. Okay, kocha amefungiwa mechi tatu, tuzitoe hizo mechi tatu ambazo alikuwa anakisimamia kikosi mazoezini na kikosi hicho kinakuja kwenye game kinashinda, alikuwa hakai kwenye benchi. Kuna mtu kaandika mambo mengi yasiyofaa na namheshimu kwamba kocha wenu alikuwa sijui huyo kocha alifungiwa kwa maneno yasiyofaa. Yeye anajua ni maneno gani yasiyofaa yaliyotolewa na kocha. Umeelewa? Hakuna mwenye uthibitisho kwamba kocha alitoa maneno yasiyofaa, kwa sababu hata aliyekuwa anaongea naye mwenyewe aliona tu labda kocha ameshout, lakini hakukuwa na neno lisilofaa kwa kocha. Umeona bwana? Yote kwa yote sisi tunayapokea. Tunawaambia wajipange nao kwa msimu ujao, wawe na matukio kama yale, alafu watoe tuzo kama wanafikiri ni rahisi kiasi hicho. Lakini sisi kama Young Africans tumefurahi na timu inayoshinda. Huwezi ukakuta eti mchezaji bora anatoka kwenye timu namba 3. Timu ambayo imepata hat-trick dakika za mechi ya mwisho kwa timu ambayo inakwenda kushuka daraja, alafu unakuta kuna mchezaji bora kule. Haiwezekani hata siku moja. Mchezaji bora atatoka kwenye timu bora. Timu bora ndio timu ambayo inatoa ubingwa. Hakuna timu bora msimu wowote ule ikawa timu bora alafu ikatoa ubingwa, haipo duniani. Timu bora lazima ndo ambayo inakwenda kutoa ubingwa, na timu bora mara nyingi ndio inatoa wachezaji bora, inatoa watu walio bora kwenye msimu. Kwa hiyo iko hivyo na itabaki kuwa hivyo.
Si kwa ubaya, Young Africans ndio timu ambayo haijafungwa magoli mengi katika msimu huu, lakini kwenye tuzo ya beki bora ilienda kwa Inonga. Wengi walitamani ingeenda kwa Bakari Nondo aidha Juma Shabani. Unaamini kilichotokea ni haki na kilichofanyika pia ni haki kwa Inonga kuwa beki bora wa NBC?
Inaweza ikawa ni haki kwa faida ya mpira. Watu wengine wanasema oh, it's better wame balance. Sioni kama kuna balance. Mwamnyeto hakuanza ligi pamoja na wenzake, alikuwa anaumwa. Mechi kama mbili za mwanzo hakucheza. Lakini hapa katikati ameperform vizuri sana, lakini kuna mechi pia hapa katikati aliumwa hakucheza. Umeelewa? Inonga tangu alivyoingia kwenye kikosi cha Simba, nadhani mechi kwa sababu ya uhaba wa mabeki waliokuwa nao, uhaba wa kikosi chao kilivyokuwa dhaifu cha kumtegemea mtu mmoja, Inonga amecheza mechi nyingi sana, nyingi mno. Umeelewa? Ukiachilia mbali tukio la red card ambalo kwenye mpira lipo, mtu yeyote anaweza akapewa red card. Inonga amefanya mambo mengi kwa timu yake ya Simba. Na bila Inonga Simba ile ingekuwa, nadhani ingekuwa chaka la mwenda wazimu, ilikuwa na watu wanapiga tu kabisa. Na washukuru sana. Hata sisi tungewafunga magoli mengi sana bila Inonga. Sababu Inonga ndo alifanya kazi kubwa, na nadhani ile tuzo imeenda kwa sababu pia ndo beki pekee aliyeweza kumkaba mshambuliaji hatari zaidi kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, ligi kuu ya NBC kwa msimu huu uliomalizika. Inonga ndo beki pekee ambaye amekaba mshambuliaji hatari zaidi. Kina Juma Shabani hawakukutana na washambuliaji hatari sana kina Mwamnyeto, kwa sababu washambuliaji hatari alikuwa yupo Yanga peke yake, ambaye anaweza kufunga magoli mazuri, akakufunga magoli ya kila kwa staili za namna tofauti, akashangilia vizuri mpaka ukakereka, yani ni hivyo, akakupiga chenga za maudhi, anapatikana Yanga. Kwa hiyo inawezekana Inonga alifanikiwa kumkaba yule, wakaona ni bora wampatie. Kwa hiyo mimi nadhani ukiangalia kwa takwimu ambazo, kwa sababu hawatoi takwimu, lakini kwa takwimu ambazo tunazo za kimpira, Inonga amecheza mechi nyingi na amewasaidia sana Simba. Kwa hiyo amestahili kuchukua hiyo tuzo na tunampongeza. Lakini si kwamba mabeki wetu hawakuwa bora. Unajua ukuta wetu haujaruhusu magoli mengi, lakini sio ukuta ambao ulikuwa una Mwamnyeto peke yake au ulikuwa na Juma peke yake. Simba hawajaruhusu magoli mengi kama sisi, lakini ukuta wao ulikuwa zaidi unamtegemea Inonga. Kwa sababu yule mwingine babu yule alikuwa, wewe unaona alikuwa akikosekana Inonga, mechi zote ambazo alikosekana Inonga baada ya kadi nyekundu, angalia Simba walivyokuwa na survive. Walikuwa vulnerable goli lao. Kwa hiyo Inonga alikuwa anastahili, na kwa kuwa kamati imestahili kwa statistics ambazo tunazo, tunampongeza. Lakini sisi mabeki wetu wataendelea kuwa mabeki bora zaidi katika msimu huu.
La mwisho, goli bora li Mayele dhidi ya Biashara. Wengi walitamani goli bora lingekuwa Mayele dhidi ya Azam FC. Comment zimekuwa nyingi sana, naamini mechi goli alilofunga katika Azam lilikuwa ni goli bora kuliko alienda kufunga kwenye Biashara. Una comment gani juu ya hili na una nini la kumwambia Mayele kuhusiana na goli bora lake?
Nampongeza Mayele. Lile goli bora linakuwa kwa sababu gani? Goli bora la Azam alikuwa Open sight, anauona mpira. Yaani Agrey Morris yuko pale, yeye anauona mpira unavyoshuka, anapiga bicycle kick. Sawa. Goli bora halitolewi tu kwamba kwa sababu amepiga bicycle kick. Goli bora linaangalia limefungwaje na katika mazingira gani. Goli la Biashara United, kulikuwa kuna mabeki wawili wa Biashara United na kuna mchezaji wa Yanga ambaye ameattempt kuucheza ule mpira. Umeelewa? Na Mayele akaja kuucheza katika mazingira yale yale ya msitu wa watu. Kwa hiyo unaona, alafu amelifunga kwa staili nzuri. Kwa hiyo ndio maana wamelichukua kwamba ni goli bora kwa sababu kulikuwa kuna obstruction ya watu kama wanne kabla ya mpira kumfikia mfungaji. Na katika hawa wanne, watatu waliattempt kuucheza ule mpira kama utaangalia. Kuna mchezaji wa Yanga aliattempt kuucheza ule mpira. Kuna mchezaji wa Biashara aliattempt kuucheza ule mpira kabla ya Mayele kupinduka. Kwa hiyo alipinduka katika mazingira magumu, mazingira ambayo yalimpa yeye nafasi finyu zaidi ya kufunga kuliko lile goli la Azam ambalo aliuona mpira unakuja na akascore. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia Mayele ni mshambuliaji hatari zaidi kwenye ligi kuu ya soka ya NBC iliyomalizika. Na kwa Inonga kufanikiwa kumkaba Mayele katika mechi zote mbili asifunge, na ikiwemo mechi ya kule Mwanza asifunge, wana Simba wanashangilia Mayele kutowafunga, basi alistahili kuwa beki bora.
Bana, niseme asante.
Nakushukuru sana.